Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, hichi ni kipindi chako pendelevu Jifunze Kupitia, pamoja na mtangazaji wako Aochi Delfe Bias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika, na humo hufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la Mwanawekaya TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV ambao unaendelea kuwa pamoja nasi mida kama na hizi kwenye kipindi chako Jifunze Kupitia ambacho nakitizama kila wakati. Kwa siku ya leo tumeweza kutembelea nyumba kubwa hapa mjini Uvira ambayo ni Gwana Total Solution, na moja kwa moja tuko na mwenyeji wa kampuni hii ambaye atajitambulisha mwenyewe. Jambo na karibu.
Asante sana bwana mtangazaji, jambo.
Labda ungeweza kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Basgar ya Dunia, niko directeur general wa imprimerie yetu, imprimerie yenu yenye nafanya kazi nzuri hapa jijini Uvira.
Asante sana, tulishukuru na tulifurahia siku ya leo tuweze kutembelea hii maison ya imprimerie. Tungependelea kujua ni tangu wakati gani umeunda hii maison ya imprimerie Gwana?
Gwana Solution hivi iko na plus ya 10 ans. Parce que tulianza depuis 2013, tulikuwa tunatumika kufuatana na fiscalite ya Congo. Donc documents zote za serikali tunalipa impôt ku DGI na kila kitu kinakuwa sawa.
Asante sana. Na labda kazi gani na kazi gani ambazo mnazitumika humu ndani?
Bwana mtangazaji, Gwana Solution sa vile gisi jina inaashiria, sisi ni Total Solution. Total Solution yaani tuna fournir ma prestation mbalimbali kwa raia yote ya Uvira kwa upekee kwa raia ya province ya Sud Kivu na ya République Démocratique du Congo en général. Parce que kwa sasa hata kama siège yetu inakuwa hapa Uvira, tunatumika na watu ambao wanajikuta wako nje ya Uvira kama vile Baraka, kama vile Kalemie, province ya Tanganyika na kwengineko. Donc prestation zetu haziko tu kwa Uvira, ila zinajiétendre mu Kongo mzima. Na zile service zinaanza na imprimerie, notamment bitu ya kuimprimer ma document, kuimprimer ma calico, kuimprimer ma carte de service zile za kisasa za plastiki. Tunaimprimer kwenye manguo ikiwemo chemise, ikiwemo Lacoste, ikiwemo t-shirt, ikiwemo kepi, machapeau. Tunaimprimer ma foulard, tunaimprimer ma drapeau. Donc haiko question ya kumystifier tena. Hapa kwetu Uvira tunafanya kazi ya impression ya madrapeau. Inaweza kuwa ni drapeau ya équipe de football, inaweza kuwa ni drapeau ya kampuni fulani. Kampuni inataka kutia logo yake kwenye drapeau juu ya muonekano. Tunafanya ile kazi. Tunafanya kazi ya impression au fabrication ya macachet. Tena cachet quand même zenye ziko zinaendana na wakati. Paske tulijikuta Uvira na Kongo nzima, bon, benzetu biko nakuwa mu 2025, sie tuko mu 2020, parfois mu 2015. Alors avec Gwana Solution tunajitahidi kufournir ma prestation zenye zinaendana na wakati. Donc mtu akifika Ulaya anakuta cachet iko kumeza, akifika Uvira pia anaifanyisha ile cachet na anaitumia kwenye kampuni yake. Fanya zile prestation na kia maana sana, bwana mtangazaji, zile prestation zote tunazifanya ku prix yenye iko très compétitif.
Ndiyo.
Parce que Tuko tena na sensibiliser watu kuwa na ile patriotisme économique. Parce que patriotisme ni kupenda nchi. Sasa watu wanajiita wazalendo, nyinyi pia TV naitwa Mwanawekaya. Donc il faut mtu sur le plan économique anapenda nchi yake na anacontribue kwa ajili nchi yake iendelee. Sasa kuna wakati watu wanaleta mamotif, maprétexte mbalimbali. Oh, nilitaka kufanyisha kitu hapa nyumbani ila kiko bei. Alors avec Gwana Solution tuna essayer ku démystifier bitu, ku réduire ma prix, même si ni vitu vyenye biko vya kisasa tunavitia ku prix za chini ili kila mtu aziaccéder. Pia à part domaine ya imprimerie tunasaidia, tuna accompagner vijana zaidi mu domaine ya entrepreneuriat, kuwapatia mashauri namna gani wanaweza wakabuni, wakaanzisha, namna gani wanaweza wakaendeleza shughuli zao. Tunaessayer kuwaaccompagner mwa ile angle ya vile. Pia tunawapatia mashauri mu cadre ya kuvisibiliser, c'est-à-dire ya kupatia muonekano zaidi zile kazi zao mbalimbali ambazo wanakuwa wanaziendesha. Unaweza kuwa na produit ya mzuri, mais kama watu hawaifahamu ile produit ita expire. Wanatamani kupasser macommandes, kiwemo macommandes za maéquipement. Kwa mfano, kijana alianzisha kazi mais anajikuta hana équipement ya kutumia kwenye kampuni yake, tunamsaidia kuzicommander kutoka China na zinampermettre afanye kazi ya quand même ya qualité. Ndiyo.
Tunaona kwamba mnafanya kazi nyingi sana ambazo ni kazi za maana zaidi, na labda ni shabaha gani zaidi ili kutuma uweze kufungua kazi hizi zote kwa mara moja?
Bon, ndasema en tant que Congolais kwanza, niko na ile devoir ya kucontribuer ku développement, ku maendeleo ya nchi yangu. Pia en tant que jeune, najua kama wakati mtu hakujituma mu jeunesse, akisha kuzeeka vitu vinaharibika. Et aussi en tant que msomi, najua kama inabidi kuwe kazi kwenye nchi yetu, tusibakilie tu oh, Kongo hakuna kazi, oh nini. Niko na ile jukumu pia ya kusema ni créer kazi. Voilà, mwa ile angle tofauti tofauti nilipata ile motivation ya kusema nisibakie seulement consommateur, seulement demandeur, il faut pia niwe producteur. Ile ikatuamener kwa hii mambo yote yenye tuko tunafanya leo, na pia inatusukuma kwa accompagner wengine ili nao wafanye kama sisi na zaidi sana kuliko sisi, kutupita sisi. Ndiyo.
Na labda kwa haya mambo yote ambayo mnaitumika humu ndani, namna gani mtu anaweza akapasser commande na anapata kitu kwa urahisi?
Bwana mtangazaji, ku Gwana Solution kuko facilité wala kuko possibilité mingi za kupasser commande. Kia kwanza tuko na bureau yenye iko physique. Bureau yetu inapatikana ku numéro 8 Avenue Isiro mu quartier Nyamianda, karibu na barabara kuu RN5, référence ku salle Shekina House au kwa mzee Masumbe. Mtu anaweza akafika pale ku ofisi yetu, anachunguza vitu mbalimbali vyenye tunafanya. Tuko na magasin pia pale tunaétaler ma produit mbalimbali yenye tunakuwa tuna commercialiser, notamment sagisi nilisema ile macachets. Anaweza kuwa labda ni wengine imprimerie parce que tuna collaborer na wengine kwa kuwa fournir ma produit zenye ziko ku bei nzuri, ili nao wazifanyie wateja wao. Anaweza akafika anachunguza, ikiwemo t-shirt, ikiwemo ni qualité ya impression yenye tunafanya, anajitizamia ye mwenyewe. Akisha apprécier, anatupatia madétails ya benye atafanya. Par exemple kama ni impression ya malogo ku chemise, sa gisi mnaona niko na hii chemise hapa iko imprimé eko Athénée la Nuance, parce que Athénée la Nuance ni école kubwa Kalundu, pia ni partenaire wa Gwana Solution. Ana équiper, anavalisha watumishi tout ça.
Alors anakuja anatuonyesha, niko na besoin ya kuimprimer hii logo, naweza nikaiweka kunguo ya rangi gani? Tunampatia ile ma conseil, ma directive, tunampatia pia devis ya ile kazi yake. Tukikubaliana tayari tunaanza kufanya kazi na tunampatia délai ya livraison. Kuna vitu mingi ambavyo bon, par rapport na capacité ya production ya Gwana Solution, dans une journée tunaweza tukamalizia, kwa mfano 50 t-shirt, kwa mfano 100 polo au Lacoste. Par rapport na capacité yenye tuko nayo leo ya production, anaweza akapasser commande asubuhi, na wakati iko mu urgence tunaweza tukamprivilégier na tunamaliza. Pite 16h, upite 17h, tutakupatia, tutakulivrer produit au service yenye ulicommander. Ile ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni en ligne. Bwana mtangazaji, unajua kama monde ya leo ilisha kuendelea. Leo tunakuwa na TV online alors que tulikuwa nazoea TV za kawaida za kutia tu kibambazi, faut kuwe scotché pale ndo uone. Mais leo monde inaendelea, tunakuwa déjà kwenye mtandao. Alors Gwana Solution kama vile Total Solution, tuko pia kwenye mtandao, ikiwa Facebook utatupata ukitafuta Gwana Binyu Total Solution au unatafuta tu Gwana Solution utatupata. Coordonnées zetu ziko pale, image mbalimbali za maproduit na maservice zenye tunafanya ziko pale. Wakati mtu anapendezwa, anaweza akatucontacter, soit anatuandikia kwenye Messenger, soit anatuandikia kwenye WhatsApp na tutamjibu haraka. Tunampatia ile madétails kama vile angilifika kwenye ofisi. Tunampatia madétails nini anatamani, devis ni namna gani, anaweza akautiliser moyen ya paiement mobile money au bank kama vile TMB, anatupatia capture ya ile paiement, tunafanya kazi, soit tunaweza tukamlivrer. Sasa vile nilisema tunatumika na watu wa Fizi, wa Baraka, wa Kalemie, tunaweza tukamlivrer. C'est-à-dire kama tuliongea naye anatuambia mimi sina mtu wa kuja kuchukua ile kitu pale, tunafanya devis, tuna inclure ile image ya ile colis yake, comme ça nafika kwenye ofisi yetu na anapata ile mzigo yake. Donc ma possibilité ziko mingi za kupasser commande kwenye Gwana Solution, simu direct. Alikutana na mtu ambaye alifanyisha kazi ku Gwana Solution, akapendezwa na service za Gwana Solution, anampa namba. Aliona namba ya Gwana Solution kwenye tournoi fulani, parce que Gwana Solution pia ina accompagner sasa nilisema talent mbalimbali. Dernièrement tuliaccompagner baviana benye biko kwenye fani ya muziki, les artistes musiciens, les artistes comédiens na wengine, nani événement yenye ilikuwa organisé na Le Messager du Peuple, tulisponsoriser ile na labda alipata contact ya Gwana Solution pale, anaweza akatupigia na tunamfanyia kazi.
Haya, vizuri sana na umeshaonesha kabisa njia mbalimbali za kupasser commande, na labda mtu anaweza, umesema kwamba ni ya kupasser commande hapa ku Maison Gwana Solution, labda kucommander mnaanzia mu nguo ngapi?
Gwana Solution, sasa nilisema Total Solution, hatubagui. Hatubagui vraiment, tunaaccueillir kila mtu. Parfois kuko mwenye anakuya na commande ya nguo moya na tunamfanyia kazi. Bien sûr tuna privilégier bikundi. Sa mtu anakuya par exemple na commande ya batu 10, 12, 50, mais peu importe commande yenye mtu atakuya nayo, tunamtumikia, tunamsatisfaire. L'essentiel que tumufanyie kazi na riziki. Ndi 10, 20, 50, mais peu importe commande yenye mtu atakuya nayo, tunamtumikia, tunamsatisfaire. L'essentiel que tumufanyie kazi na riziki. Ndi.
Na labda nguo moja ni bei ngapi?
Nguo kama vile t-shirt, kama vile Lacoste au nini, paske tuko na nguo.
Yote, t-shirt, Lacoste au hata cache, bei.
Ndiyo, bo mabei ziko variées, ziko mingi na inaweza kuwa vigumu kusema zote nizidétailler hapa. Seulement kenye najua sagisi niliprésenter kumwanzo, mwa ile philosophie yetu ya ku éviter mafuite de capitaux, mwa ile philosophie yetu ya kuappeler batu ku patriotisme économique, bei zenye ziko ku Gwana Solution, iwe ya cachet, iwe ya t-shirt, parfois koma bei zenye ziko moitié ya bei yenye ilikuwa au ya bei yenye iko ingine fasi. Kwa mfano, bo cachet watu wengi wanazoea kuifanya ku $25 ile ya kikopo, akishusha anafaa ku $20, mais ku Gwana Solution cachet unaweza kuipata ku $10. Donc nikutaka kuonyesha kama kungambo ya bei hakuna problème.
Asante. Na labda kuna matatizo fulani fulani ambayo mnakumbana nayo wakati wa kazi?
Ndiyo, matatizo haiwezi ikakosa, surtout mwinchi sa vile RDC, matatizo iko mingi, iko mdomaine za mingi pia. Bo tatizo nyingi zaidi ni kungambo ya fiscalité. Unajikuta ba agent ya leta ba mingi parfois ni kutokuelewa nini wanapashwa kulipisha, nini wanaweza kutaxer. Unajikuta bana séquestrer watu, unakuta bana nyanyasa, banakuwa mwile logique ya trop d'impôt tue l'impôt. Donc Gwana Solution haiwezi sema kama inafanya exception kwa ile aspect, parce que ni aspect yenye iko général. Sio kusema kama ni nchi njo inapanga vile, sio kusema kama ni sheria za nchi njo zinasema banyanyase mchuruzi au banyanyase mwenye ana entreprendre, mais zaidi ni mterrain bale wenye wanatuma mterrain. Kama wangimwambia utaxe restaurant tu, unamkuta anatoka mrestaurant anaenda na msalon de coiffure, alors que ni domaine ziko tofauti. Sijui kama ni kufatana na ignorance au ni kutaka hitaji twende ku parquet avec conseil wetu, avocat conseil wetu, tunaessayer kuoneshana na tunaendelea. Ndio.
Asante. Na labda unaweza kuwa na hili au lile la kuomba kwa serikali hiyo ambayo inatuma watu muterrain.
Serikali ni kuiambia kama kazi yenye tuko tunafanya ni kazi kwanza yenye ilikuwa kazi ya serikali en premier lieu. Sa vile nisema création ya emploi, Gwana Solution tulicréer emploi, créer kazi. Jukumu la kucréer kazi kwanza ni jukumu la serikali. Kwa kufuata sasa wakaaji wa étranger parfois wanakuja wanacréer, lakini ni jukumu la serikali. Na kwa hiyo tungiomba serikali, kwa kuwa tunafanya kazi ambayo ni jukumu yake, tunaomba serikali ituaccompagner. Utasikia kuna nchi zingine wanaambia entrepreneur utakuwa na 5 ans utumike produire, kisha tutakia kutaxer après. Tunavisikia, tunaweza tukahitaji pia vile viwe Mkongo, paske na sisi itatupermettre, itatupatia nguvu za kusonga mbele, itatupermettre parfois tusiwe na ile mabei yenye nakimbiza wa consommateur. Ujiimagine mtu anatoka Uvira aende Burundi aseme juu iko na commande ya nguo tano, nguo 10. Pourtant parfois yenye hajui même le transport itamgaspiller ile différence yenye iko entre prix ya hapa Uvira na ile ya Burundi. Alors tunajikaza avec le peu que nous avons kusema tuchangie kwa ile ngambo ya kucréer kazi, kwa ile ngambo ya kufournir maprestation za mzuri, na pia ile nilisema kuaider ba jeune entrepreneur. Donc État itu accompagner mwa ile angle kwa kutupunguzia, kwa kufunza vizuri vizuri wale wa agent ambao wanakuya ili kututracasser.
Asante. Ili tumalizane na wewe, labda unaweza kuwa na hili au lile la mwisho la kuambia watazamaji ambao wanakutizama mida kama na hizi.
Kwa watazamaji wa Mwanawekaya TV na raia yote ya Kongo, Sud Kivu na Uvira kwa upekee, Gwana Solution inafungua milango yake kwa kila mtu. Kama vile uliniuliza swali kutokana na quantité ya namna gani, ni kuonesha kama hata mtu awe na besoin ya pièce moja. Kwa mfano, kuna mtu ana kiosque yake, ana boutique yake, ni kampuni tayari. Sasa anahitaji kuwa na muonekano ya ile kiosque yake au ile boutique yake, kutia logo yake par exemple kunguo yenye atakuwa anashinda nayo mle mkazi, au anaweza kujitembeza, watu wanasoma hii ni boutique fulani. Hatuwezi kutukamkatalia, tunampokea. Donc awe na commande ya nguo moja, awe na commande ya nguo 10,000, milango iko wazi ku Gwana Solution, tutamfanyia kazi nzuri parce que tulidécider kuadopter les nouvelles technologies na méthode za impression zenye ziko très rapide, tena zenye ziko respectueuse ya environnement. Utajikuta zamani kulikuwa maimpression zenye mtu akifua tu kidogo hivi vinatoka. Ile ilikuwa ni défi, ilikuwa ni challenge yenye ku Gwana Solution tulidécider kurelever, na leo hivi tunakuwa na maimpression zenye même après miaka 10 unakuta impression ingaliki inaangaa. Donc naalika wakaaji wote wa Uvira na kando kando kudécouvrir Gwana Solution, kuja kupasser commande zao, iwe ni design, yani conception ya mambo mbalimbali, affiche, calicot, zile calicot kubwa kubwa zile za mabâches tunazifanya pia tena kwa bei nafuu. Najiimagine $3.5 uko na calicot kubwa yenye unaweza kuafficher kwa mbele ya mlango yako, ukidétailler maproduits zenye unauzisha na vingine. Ikiwa ni photocopie, Gwana Solution iko pale avec ma mashini kubwa kubwa zenye tuko nazo, nadhani mtakuwa na possibilité ya kuziona. Mu muda wa 5 minutes tunaweza tukajaza carton mbili za papier zenye ziko imprimé. Donc kwa yale yote naalika wakaaji wa Uvira waje kutu découvrir, ikiwa ni maécole, macahier de communication ziko, ma journaux de classe ziko, zikiwa za wanafunzi au za walimu, ma registre de fréquentation, ma registre za présence za watumishi pia, kuliko kubakilia na trace anaandika kila siku, tunafanya vitu mbalimbali. Ma invitation kwa wale ambao wataoana tunazifanya pia. Donc milango iko wazi na nakizani kila mtu akifika Gwana Solution atarizika na service ambazo tunafanya, parce que devise yetu ni la qualité d'abord.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako.
Mi ndo nawashukuru bwana mtangazaji, asante.